Songa mbele kwa malengo ya muda mrefu. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala. Na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Volda BN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Duniani kila mmoja ana kiu kubwa sana ya kufanikiwa katika jambo fulani. Katika hizi zama za kupigania uhuru wa aina mbali mbali, upo uhuru ambao unapiganiwa na watu wengi sana duniani. Semina nyingi hutolewa katika kupigania uhuru huo. Waelimishaji wengi sana hujitokeza katika kupigania uhuru huo. Ni uhuru unaodhaniwa kuwa ni wa kiwango cha juu sana katika maisha yetu kwa sasa. Ni uhuru unaodhaniwa kuwa ndio pekee wenye kumheshimisha mtu katika jamii yake. Ni uhuru ambao hudhaniwa kuwa pekee ndiyo wenye kumuinua mtu katika jamii yake pia, kuwa katika nafasi fulani ya uongozi. Uhuru huo hutokana na msukumo wa kwamba ukiupata basi ndiyo kila kitu maishani. Hata hivyo, uhuru huo hauna uwezo wa kuleta furaha ya kudumu. Hauna uwezo wa kudumisha uhai wa binadamu au wa mnyama. Ni uhuru unaopewa nguvu zaidi kuliko uhuru mwingine wowote duniani. Naam, huo ni uhuru wa kifedha. Kuwa na uhuru wa kifedha kunadhaniwa kuwa ndiyo hali ya juu sana ya mafanikio ya mtu katika mitazamo ya sasa. Unaweza kuwa na mali nyingine nyingi tu, lakini ikiwa hazihusiani na fedha, basi utadhaniwa kuwa huna uhuru kabisa. Ni mitazamo mbalimbali miongoni mwa wengi sana duniani, hasa katika nchi zinazoendelea. Katika uhuru huo ni vema kuwa na malengo ya muda mrefu. Uhuru huo ni mzuri ukitumika vizuri pia. Uhuru huo ni mbaya pia ukitumika vibaya. Uhuru huo uambatane na malengo ya muda mrefu. Fikra na mitazamo mbalimbali ni viashiria vya namna gani uhuru huo unafikiriwa. Ni uhuru mzuri sana ukiwa na manufaa mema. Uhuru huo ubebe malengo ya muda mrefu ili jamii izidi kunufaika nao. Mwandishi Brian Tracy katika kitabu chake cha Be Smart anaeleza mengi kuhusu malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu yanakupa morali zaidi ya kuchapa kazi kwa bidii sana. Malengo ya muda mrefu yanaelezwa kwamba ni duni kwa watu wengi wa Afrika. Huenda zipo sababu kadha wa kadha zinazowafanya watu wengine wafikie uamuzi huo, kwamba katika Afrika malengo ya muda mrefu ni kitu kisichozingatiwa sana. Katika historia ya taifa la Urusi zama za Rais Joseph Stalin, alikuwa na kanuni maalumu ya malengo ya muda mrefu sana ambayo aliyapata katika kipindi cha miaka 5 tu. Ni ile kanuni ya mipango ya miaka 5. Alihakikisha kuwa kilichopangwa kufanyika basi ndani ya miaka 5 tu kinakwisha na kuleta matokeo makubwa kama ilivyotarajiwa. Baada ya hapo inafuata miaka mingine 5 kwa mipango mipya kabisa na hutekelezwa kadiri ilivyopangwa. Alikwenda kwa mtindo huu mpaka alipoiacha nchi mikononi mwa mwingine, huku akishuhudia matunda ya malengo ya muda mrefu ambayo aliyapata katika vipindi vya miaka 5 pekee. Hii ilisaidia kutokuwa na mrundiko wa malengo mengi zaidi. Joseph Stalin aliamini kuwa ukiwaambia watu waunde mpango wa malengo ya muda mrefu kwa kipindi cha miaka 10, watakuwa ni wavivu na kungojea mwishoni mwa kipindi kilichopangwa ili wahangaike kukamilisha utekelezaji. Hivyo aliamua kuweka kipindi kifupi cha kila baada ya miaka 5. Malengo ya muda mrefu ni katika masuala mbalimbali kama vile ndoa, taaluma, michezo, uwekezaji na kadhalika. Unaposonga mbele na malengo ya muda mrefu, zingatia matokeo pia. Zingatia matokeo unayokusudia. Zingatia ubora wa matokeo hayo bila kujali nani anasema nini katika njia unazopita, ikiwa tu ni za halali. Mafanikio yaliyokuwa na nguzo ya malengo ya muda mrefu hayaji haraka haraka. Hapo ndipo walio wengi huona kuwa wanachelewa. Wapo wanaoamua kuacha masomo ili kuiga historia za watu fulani waliofanikiwa, kwamba waliacha masomo na kufanya mambo yao binafsi yaliyowaneemesha. Baada ya muda fulani mambo yakienda kombo, Unasikia wanasema kuna mapepo yamewaandama. Jamani, sio kweli. Ni malengo ya muda mrefu tu. Malengo ya muda mrefu yanakupa vichocheo vingi sana vya kujishughulisha zaidi na kazi ili zilete matunda au mafanikio unayoyakusudia. Hapa Tanzania mwaka fulani msanii mmoja wa muziki wa kisasa aliwahi kusema kuwa ni bora kuacha shule kwani inachelewesha sana watu kufanikiwa kifedha. Hii ni kauli mbaya sana, maana alisahau kuwa yeye tayari alikuwa ameshamaliza kusoma shule miaka ya nyuma, na alipowekeza katika muziki kwa malengo ya muda mrefu akaona wale walioko masomoni wote ni wapumbavu, ya kwamba wanachelewa kupata mafanikio. Ifahamike kuwa hakuna mafanikio yasiyokuwa na malengo, na malengo yetu hutofautiana, na hivyo kuona wengine hunemeka kidogo na wengine hunemeka sana ni matokeo ya utofauti wa malengo tu hayo. Dr. Edward Banfield wa Chuo Kikuu cha Harvard Marekani, katika ndaki ya uchumi alifanya uchunguzi wa muda mrefu sana katika jamii mbalimbali duniani. Alichunguza sababu za jamii au watu fulani kuwa na mafanikio zaidi kuliko wengine. Katika uchunguzi wake, jawabu la mwisho ni kwamba ni malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mrefu huwachochea watu kusonga mbele zaidi ili kufikia kule wanakotaka. Malengo ya muda mfupi siyo kwamba hayafai au hayana nafasi katika maendeleo ya watu. Hapana, lakini nguvu yake ni ya muda mfupi sana. Katika uchunguzi huo, Dr. Edward anaonyesha kuwa ukiwa na malengo ya muda mrefu katika jambo lolote lile, hautaweza kuogopa maneno au nukuu za watu zilizojaa kejeli nyingi sana kwa sasa katika mambo mbalimbali. Itumie akili yako ijijenge katika hali ya kutaka mafanikio yenye malengo ya muda mrefu. Wapo mabilionea wengi duniani wanaofahamika na wasiofahamika pia. Morali yao imetokana na malengo ya muda mrefu katika uwekezaji wao. Hii huwachochea kuchapa kazi zaidi. Sasa ni muda wa watu wengi hapa kwetu Afrika kuwa na malengo ya muda mrefu ili kufikia mafanikio zaidi katika nchi zetu. Mwaka 1994 Bwana Gary Hemo na CK Prahalad waliandika kitabu chao kwa jina la Completing for the Future. Ndani ya kitabu hicho wamejadili zaidi kuhusu malengo ya muda mrefu. Moja ya maswali yaliyopo ni kwamba ikiwa unaanzisha kiwanda sasa, ni stadi gani na ufahamu gani utakuwa umeupata baada ya miaka 5 ili kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa duniani au katika nchi yako pia? Jawabu la swali hili linalenga kuwa na malengo ya muda mrefu na ya baadaye sana. Tunaona kitabu cha The Brief History of Humankind cha mkufunzi Yuval Noah Harari kilivyopata umaarufu mkubwa sana duniani kote. Mkufunzi Noah Harari ameandika kuhusu malengo ya baadaye katika nyanja nyingi hapa duniani. Bila shaka malengo hayo hufanywa na watu, na hivyo hulenga malengo ya muda mrefu zaidi na kwa ufanisi wa matokeo makubwa. Ni wakati wa kila mmoja kuanzia katika ngazi ya familia kuwa na malengo ya muda mrefu ili kufikia mafanikio ya familia na taifa kwa ujumla katika nyanja mbalimbali. Na pia kama ilivyo kwenye kitabu cha Cameron Herold kiitwacho Double Double, kwamba unaweza kuweka bidii ya malengo ya muda mrefu na kuweza kupata mara mbili ya matokeo uliyokusudia ndani ya kipindi cha miaka 3 tu. Tazama, hapa Bwana Cameron hajasema kwa kipindi cha miezi 3 au miezi 6 kama tunavyoaminishwa na baadhi ya wahamasishaji, hasa katika suala zima la ufugaji kwa ajili ya biashara. Bwana Cameron anaonyesha wazi kuwa malengo ya muda mrefu sio swala la miezi 3 au miezi 6, bali ni kipindi cha kuanzia miaka kadhaa bila kupoteza tumaini na morali. Ni muhimu kwa kila mmoja kutambua kuwa unapoanza shughuli yoyote ile, ijenge katika misingi ya malengo ya muda mrefu ili ikupe morali zaidi. Hata hivyo, malengo ya muda mfupi sio kwamba hayafai, eh? Hapana. Bali malengo ya muda mrefu ni msingi mkubwa wa mafanikio zaidi. Katika kitabu cha Be Smart cha Brian Tracy, anaeleza kuwa msingi mkuu wa shughuli ya malengo ya muda mrefu ni kujitoa. Yaani kujitoa katika maana ya kujituma kwa bidii. Hata hivyo, haimaanishi kuwa uvuje jasho kila wakati. Hapana.
Ufahamu kuwa wewe ni binadamu na unahitaji kupumzisha akili na mwili pia. Kupumzika ni muhimu sana. Hivyo basi kila mmoja kwa nafasi yake aone kuwa malengo ya muda mrefu ni muhimu zaidi. Songa mbele na malengo ya muda mrefu. Nikutakieni mafanikio mema katika safari ya mafanikio ya malengo ya muda mrefu kwa manufaa ya familia yako na taifa kwa ujumla. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala, na mimi msimuliaji unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Volder BN Baijuka. Asante.